Kwa hiyo dada Glorious, nenda ukijua kwamba hitaji kubwa la mwanaume ni tendo la ndoa. Anapohitaji utampa bila masharti, bila masharti kwamba sikupi mpaka unifanyie hiki, bwana mimi sitaki hiki, mimi sitaki hiki. Mpe tendo la ndoa bila masharti. Kuna eneo moja tu ambalo ndo tunazuia, tunasema hata kama akitaka usimpe, kinyume na maumbile. Hilo ndo sharti pekee ambalo tunasema wamama msitoe tendo la ndoa kinyume na maumbile, kwa sababu wako wamama wanafanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, wanawakubalia waume zao. Kuna madhara makubwa. Sisi kama wataalamu tunasema ni madhara makubwa sana kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Utashindwa kuzuia ushuzi, jambo la kwanza. Utakuwa unajamba kila wakati. Na unajua kwa sababu Mungu alivyotuumba katika system ya mwili kuna breki. Kama jinsi ambavyo magari yetu yana breki, unasimama unakotaka. Lakini ukiwa unafanya tendo la ndoa, ukiwa unafanyiwa wewe tendo la ndoa kinyume na maumbile, inakata zile breki za ndani. Kwa hiyo ushuzi ukija hauna kizuizi. Wakati ambapo hutaki kuuachia, kwa mfano mbele za watu kama hapo, ukijamba unafikiri mezani watakuangaliaje? Kila mtu atakushangaa, wewe mama vipi unawezaje kujamba mbele za watu? Lakini kinachokufanya usijambe hapa ni kwa sababu una breki. Ushuzi hata ukija unao uwezo wa kuuzuia na kuambia wewe, hebu tulia kwanza. Lakini kama una breki ushuzi ukija hauzuii, yani wenyewe hauulizi, unakuja straight. Lakini pia haja una uwezo wa kuicontrol. Sasa hivi ukitaka kusikia haja kubwa unaweza ukabageni na haja kubwa mpaka ukaenda kuishushia nyumbani kwenu, kwamba bwana hapa sasa tuko kwenye sherehe bwana, mambo ya kwenda kuanza kuvua nguo, mara kuanza kuinama, mara kujitawaza, mara nini, mtaenda kufanyia nyumbani. Una uwezo wa kuadjust mpaka home. Lakini zile breki zikifa huwezi kuadjust haja kubwa. Ikija itatoka bila taarifa zako. Utashangaa mzigo umeshaongezeka. Wako wamama ambao wakishafikia level hiyo wanatembea na pampers kama watoto, kwa sababu haja haiulizi, inakuja moja kwa moja. Na hiyo ni moja ya madhara ya kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile for a long time, itakuja kukuletea madhara. Kwa hiyo hiyo ndio sharti pekee tunalosema ukienda usikubali kutoa tendo la ndoa kinyume na maumbile, kwa sababu ni hatari kwa afya yako, hata kama mumeo atasema nataka siku moja. Maanake kuna stori nyingi kule mitaani sasa hivi wanasema tendo la ndoa la kinyume na maumbile ni tamu kuliko la sehemu za kawaida. Ni tamu. Mwanaume anapofanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, mishipa yake inasuguliwa kwa haraka na kwa urahisi. Kwa hivyo anasikia utamu zaidi kuliko anapofanya sehemu za kawaida. Kwa hiyo wengi wanataka kujaribisha. Sasa usije ukakubali. Fanya tendo la ndoa bila masharti.